Tulikuwa tunazungumzia habari ya ugoni, kufumaniwa, na hili tumelizungumza, lakini leo bado tunabaki katika nafasi hiyo hiyo, lakini katika hatua nyingine. Uliona jinsi gani talaka inaweza kutolewa kutegemea na ndoa za kimila, kidini au za serikali. Sasa tunaangalia hapa swala la kumwacha mke na kumpa talaka yake. Kama tulivyosema, talaka inatolewa mahakamani. Huyu ameachwa. Tuangalie kwanza hili swala lenyewe, mwanasheria, ulizungumze kwanza swala la talaka. Mazingira ya talaka mpaka anafikia mwanamke anaachwa. Lakini inawezekana ameachwa tu kwa nguvu bila kuwa katika misingi sahihi. Lakini kwanza tumwambie msikilizaji wetu talaka ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Talaka ni amri ya mahakama ya kuvunja ndoa halali, tukimaanisha wewe huwezi kukaa na mtu ambaye si mkeo afu asubuhi ukaenda mahakamani kuiomba mahakama ikupe talaka, haitotoa kwa sababu unavunja kitu kilichokuwepo. Na ndio maana hata ukasikia kwenye usajili wa kawaida tumefutia usajili shule kadhaa, maana hiyo shule ilianza kusajiliwa. Kwa lugha rahisi, huwezi kufuta usajili kwenye taasisi ambayo haijasajiliwa. Kwa hiyo talaka hiyo ni tamko la mahakama, kwa maana ukisoma sheria hii ya ndoa sura ya 29 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2019 inazungumzia katika mazingira hayo. Ukianzia pale kifungu cha namba 100 na kuendelea utapata kufahamu talaka na utaratibu wake. Lakini nafahamu kabla ya mahakama kufikia hitimisho hilo au tamko hilo, kuna mchakato na kuna utaratibu ambao unatakiwa ufanywe na hawa wadawa. Wadawa manake kati ya mume na mke, inategemea ni nani kaenda kuiomba hiyo talaka. Lakini kwa yote ya yote, kwa mujibu wa sheria ambayo nimetaja hapo, kwa mujibu wa vifungu ambavyo nimevitaja hapo, vinataka kwamba kabla ya mahakama kuanza kusikiliza mgogoro wa ndoa, lazima mahakama ijiridhishe kwamba huo mgogoro wa ndoa ulipitia kwenye kitu kinachoitwa kwenye tume ya usuluhishi wa ndoa, kwa maana ya Marriage Reconciliation Board, kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo inategemeana na huyo ndoa ni ya namna gani. Kama ndoa ya Kiislamu tunafahamu lazima ipite BAKWATA. Wataangalia, je, hii kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu hii ndoa kweli ina hadhi ya kusema imevunjwa? Baada ya hapo wataandika fomu namba 3. Fomu namba 3 ni uthibitisho kwamba kutoka kwenye hiyo bodi ya usuluhishi ya ndoa kwenda mahakamani, sasa kusema pande mbili hizi tumesikiliza, tumezisuluhisha, tumeona kwa mazingira yoyote hapa hakuna ndoa. Kwa hiyo tunaomba mahakama iendelee na taratibu na mamlaka ambayo ilipewa kwa mujibu wa sheria ya kutoa tamko la kuvunja ndoa. Na vivyo hivyo kama ndoa hiyo imefungwa kwa misingi ya dini ya Kikristo, tunafahamu kwa mujibu wa sheria za Kikristo ndoa haivunjwi kwa mujibu wa kanuni za ndoa za Kikristo. Lakini wao wana uwezo wa kwenda kwenye Marriage Reconciliation Board, kwenye makanisa ambao walifunga hizo ndoa kule, mara nyingi wanawasuluhisha. Wakishindwa kuwasuluhisha, nafahamu kwa uzoefu kanisa hazitoi fomu namba 3 ya kusema mgogoro tumevunja, kwa sababu kwa kitendo cha kufanya hivyo manake wao watakuwa wameenda kinyume na kanuni zao. Badala yake ndoa za Kikristo nyingi ambazo zimefungwa Kikristo, baada ya kupitia kwenye mchakato wa kusuluhisha kwa wazee wa makanisa au kwa vitengo mbalimbali kule ndani, wakishindwana wao wanaenda katika baraza la kata kwenye eneo ambalo husika. Sasa baraza la kata kwa kawaida wao ndio wanatoa hiyo fomu namba 3 ambayo msingi wake ni ule kusema hizi pande mbili zimejaribiwa kusuluhishwa lakini zimeshindwa kusuluhishwa, kwa hiyo mahakama iingilie. Na vivyo hivyo kwenye ndoa za kiserikali wao pia ndo moja kwa moja wanaanzia kwenye baraza la kata. Pale kwenye baraza la kata, kwenye kata husika, nikizungumza wasikilizaji watuelewe, kwenye kila kata kuna baraza la kata. Kwa hiyo mle ndani kuna watu ambao wanashughulika na mgogoro wa ndoa, hawa wanashughulika kwa migogoro ya ardhi, inategemeana na kimepelekwa nini, wao wanakutana wanalifanyia hitimisho hilo. Kwa hiyo wataandika barua nayo ambayo ni fomu namba 3 kusema mgogoro huu pia tumeshindwa kuusuluhisha. Baada ya hiyo fomu namba 3, bila kujalisha imetoka baraza la kata au imetoka BAKWATA, zote hizo itaenda mahakamani na kuenda kufungua kesi sasa ya talaka. Sasa mahakama baada ya kujiridhisha kwamba imepitia kwenye mchakato wote wa awali kwenye tume ya usuluhishi ya ndoa au bodi ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, Marriage Reconciliation Board, na kuonekana kwamba ndoa hii imeshindikana kutatulika, wao ndio watasikiliza sasa mgogoro huu au ombi hili la talaka na kutegemeana na kitu kingine kipi kimeombwa. Kwa nini nimesema kutegemeana? Kwa sababu mara nyingi maombi au migogoro ya talaka inapelekwa mahakamani ukiwa na maombi mengine. Mfano, kama hii ndoa imebahatika kuwa na watoto, kwa hiyo unaweza ukakuta mtu anaomba kule amri ya kukaa na mtoto, kwa maana ile utasema custody of the child. Au kama wamejaliwa kupata mali, basi kule ndani kutakuwa na amri nyingine ya kuomba division matrimonial property, yani mgawanyo wa mali hizo zilizopatikana ndani ya ndoa. Au pia kama huyu mtoto mwenyewe ni mdogo au watoto wadogo ambao huyu mwenza anaomba kukaa nao, na tunajua kwa mujibu wa kifungu cha 63 Ni jukumu la baba kuhudumia hawa watoto na familia yake, kwa maana mke na vitu vingine vyote. Kwa hiyo kama huyu mke ndo anaomba talaka, pia anaweza akaomba amri ya matunzo ya mtoto, kwa maana ya an order for the maintenance of the child. Anaiomba mahakama kusema huyu mume japo tunaachana, kwanza itoe talaka, tamko la kwanza. Pili, labda igawanye mali. Tatu, tunaomba sasa huyu mwanaume aamuliwe kulipa gharama za kutunza hawa watoto. Kwa hiyo itategemeana. Kwa hiyo yote inawekwa kwa ile fomu moja ya madai ya talaka na hivyo vitu vinginevyo. Mahakama ikishasikiliza maombi hayo inakuwa kesi ya kawaida. Maana atapewa nafasi mwanaume kujibu au huyu mtu mwingine kujibu, tegemea nani ameenda. Kama ameenda mwanamke atapewa nafasi mwanaume kujibu. Ameenda mwanaume atapewa nafasi kujibu mwanamke. Baada ya hapo watakuja kama wana mashahidi, labda kuja kuthibitisha hizo mali zilipatikana vipi, au kuja kuthibitisha kwamba kama nilivyosema kipindi kilichopita, ili mahakama itoe talaka lazima ijiridhishe hii ndoa imevunjika hali ya kwamba haiwezi kurekebishika. Sasa pengine vinahitajika ushahidi. Mfano mke anasema huyu mwanaume ni katili. Je, vitendo vya ukatili anavifanyaje? Kwa hiyo watu watakuja kutoa ushahidi, na labda kama kusema mali, mwingine anasema hii mali ya ndoa, mwingine anasema sio mali ya ndoa. Kuna mashahidi wanakuja pale, labda fundi au sio engineer aliyekuja kusimamia ujenzi huo, kuja kuthibitisha nani alikuwa anamlipa. Baada ya kusikiliza ushahidi wote kukamilika, mahakama ikijiridhisha hapa ndoa haipo na sababu za kuvunja ndoa zipo, itatoa tamko la kuvunja ndoa. Itakuja kwenye nukta ya pili, ndoa imevunjika, mali itakuwaje? Atatoa utaratibu wa kugawa mali kwa mujibu wa kifungu namba 114 cha sheria ya ndoa, kwa maana kuangalia ile joint effort ili kuweza kuangalia nguvu za pamoja za upatikanaji wa hiyo mali. Lakini pia ikijiridhisha kama kuna watoto, watatoa amri pia kusema hawa watoto watakaa kwa nani. Kumbuka lazima huyu aombe. Kama hajaomba, ukipeleka mgogoro wa talaka peke yake, mahakama itasikiliza mgogoro wa talaka peke yake. Haijalishi mna mali, mna watoto, wao hawatagusa. Kwa sababu gani? Kuna msemo ambao unasema mahakama siyo mama yako, kwamba itakupa nyonyo hata pale ambapo hujaomba. Kwa hiyo lazima mahakama uiombe hicho kitu ili na wao waweze kukupa. Nadhani itakuwa ni mjibu kwa kifupi sana talaka na utaratibu wake wa kuweza kupatikana kwa hiyo talaka.
Wakili Omari Kilwanda anaposema mahakama sio mama yako hawezi kukupa nyonyo, yani huwezi kunyonyeshwa.
Naam. Wanakusudia kwamba leo hii wewe mama akiwa na mtoto wake, mfano mimi sasa hivi nimetoka nyumbani kipindi nakuja kwenye kipindi, wife ananiambia toka na Fahadi hapo. Nikamwambia mbona kalala sana leo? Akaniambia toka naye anataka uji huyo. Ananiambia saa 4 hajaamka atakuwa anataka uji, amelala lakini anasema atakuwa anataka.
Uji.
Kwa hiyo nikatoka naye pale nikamkabidhi mama yake na mama yake akampa uji. Mtoto akuomba. Ina maana kama yuko ananyonya angempa nyonya sana, anajua huyu mtoto wangu atakuwa na njaa sasa hizi. Sawa mpaka hapo.
Naam.
Kwa hiyo huo ni msemo ambao unasema kwamba ili mahakama ikupe kitu lazima ukiombe.
Naam.
Kwa hiyo mimi naomba amri ya kukaa na watoto. Kama hujasema naomba amri ya kukaa na watoto, mahakama haiwezi kufikiria tu kwamba haya watoto utakaa nao wewe. Hapana. Ndio maana ya kusema mahakama sio mama yako, kwamba itakupa nyonyo bila kuomba, yaani itakufikiria tu kitu ikupe. Na hii kama msemo wa kuchekesha, lakini watu wengi sana wanakosa haki zao kwenye mahakama, wanaishia kulaumu mahakama hali ya kuwa bila kujua misingi. Tunasema mimi nimeenda pale sikupewa kitu fulani. Ukimuuliza uliomba? Ah, sikuomba. Sasa mahakama ingejuaje? Kumbuka kipindi mnazaa, mnatafutana, mnaoana, mahakama haipo. Kuna mgogoro sasa ndio mnaenda. Kwa hiyo lazima mahakama iambiwe na ithibitishiwe hicho kitu kwamba kweli wewe unastahiki kukabidhi. Ndio maana ya kusema mahakama sio mama yako, kusema kwamba itakupa nyonyo bila kuomba.
Naam, msikilizaji, bila shaka unamsikiliza vizuri Omari Kilwanda, wakili wa kujitegemea huyu, na tuko katika kipindi cha Wangapi TBC Taifa. Mimi ni msimulizi na mtangazaji wako Mbazigu Hassan.
Naam.
Dhahiri utakuwa unapata moja baada ya jingine na kujifunza hapa nifanye kitu gani. Tuangalie hapa katika hili talaka imetolewa na mahakama kwenye ngazi mbalimbali.
Naam.
Kuna mtu anapewa haki ya kukata rufaa.
Haki ya kukata rufaa ipo, na kwa mara nyingi inakuwaga ndani ya siku 45 kama kule mahakama za mwanzo. Mara nyingi ukisoma kanuni za kusikiliza mashauri ya talaka watakwambia siku 45. Na hata kama ndoa ikivunjwa leo mahakama ya mwanzo mfano, hawawezi kutoa ile hati ya talaka, tunaita decree for divorce, haiwezi kutoka mpaka muda wa kukata rufaa uwe umeisha. Kwa maana tunaweza tukakupa leo hati ya talaka hapa, kumbe mwenzio ukakata rufaa, mahakama ya juu ikatengua. Ina maana utakuwa unatembea na talaka yako aliyakuwa hiyo mahakama ya juu ishatengua maamuzi ya mahakama za huku chini. Kwa hiyo ndio maana inasema mpaka muda wa kukata rufaa ukishaisha ndio mahakama inatakiwa itoe hiyo decree for divorce au hiyo hati ya talaka.
Na msikilizaji, kwanza tupate mapumziko, halafu tutarudi katika kuangalia hii mada hii tunayozungumza na wakili Omari Kilwanda. Tupumzike kidogo.